Mimi
Lawrence Liberatus Richard,
naapa mbele za Mungu na mbele za walimu,
ninaapa mbele za Mungu
watumishi wasio walimu
watumishi wasio walimu
na wanafunzi wenzangu
na wanafunzi wenzangu,
kuwa naahidi kufanya kazi kwa bidii
naahidi kufanya kazi kwa bidii
na kwa maarifa,
na kwa maarifa,
tena kwa kushirikiana na wanafunzi wenzangu
tena kwa kushirikiana na wanafunzi wenzangu
na watumishi wote wa shule hii.
na watumishi wote wa shule hii.
Nitawatii wafanyakazi wote,
Nitawatii wafanyakazi wote,
nitasimamia kanuni na taratibu,
nitasimamia kanuni na taratibu, sheria zote za shule kwa uaminifu
sheria zote za shule kwa uaminifu na uadilifu bila kupendelea.
na uadilifu bila kupendelea.
Mungu nisaidie. Amen. Okay, shusha haya haya. Ufanye kazi kwa bidii, ushirikiane na wanafunzi wenzako, ushirikiane na watumishi wote, walimu na wasio walimu, lakini pia usimamie kanuni, taratibu na sheria za shule. Mwingine anaweza akaona mwanafunzi mwenzake amefanya makosa, halafu wewe huchukui hatua yoyote ile dhidi yake. Kama wewe kiongozi, unakuwa tayari umeenda kinyume na kuapa kwako. Kwa hiyo haya uliyoyaapa hakikisha unayatekeleza. Hakikisha unakuwa mwaminifu katika utendaji kazi wako wote. Hakikisha unakuwa ni mtekelezaji wa kanuni na sheria zote za shule, kwamba huyu anatakiwa afanye hiki, huyu anatakiwa afanye hiki. Nafikiri nimeeleweka. Nimeeleweka kwenu, kwa wanafunzi wote. Sasa hawa viongozi ninyi ndio mliowachagua, na wala sio mimi au mwalimu huyu au makamu mkuu wa shule au wale walimu. Ninyi wanafunzi ndio mliowachagua hawa viongozi. Kwa hiyo maana yake kitu kikubwa, na wakati ule nilipokuwa nikisikia wanajikampeni, wanafanya kampeni, walikuwa wakiomba kwamba tunaomba, mnaomba mnipe ushirikiano, naomba kura zenu, nitafanya hivi na hivi, naomba unipe ushirikiano. Sasa kwa sababu tayari umewapa hiyo kura yako, kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa sasa wewe uwape ushirikiano hawa viongozi. Anapohitaji kitu kutoka kwako, mpe ushirikiano. Anapokuuliza jambo, mpe ushirikiano. Anapokuhitaji katika usimamizi wake, umpe ushirikiano. Ukimnyima ushirikiano, maana yake kwamba ule uchaguzi wako wewe, ile kura yako ambayo ulimchagua, basi maana yake ilikuwa ni bure. Kwa hiyo ni wasihi wanafunzi wote muweze kuwapa ushirikiano viongozi hawa, ili kwamba tuweze kwenda vizuri kwa mwaka huu wa 2022.
Sana. Kwa jina naitwa Lawrence Liberatus Richard, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Sana.
Kwa sasa nimechaguliwa kuwa kaka mkuu wa shule. Katika uongozi wangu nitahakikisha mambo yafuatayo yanafanyika: wanafunzi kuongea Kiingereza muda wote, sheria za shule zifuatwe, mazingira ya shule yakae safi muda wote, na pia katika akademiki wanafunzi wote waongeze ufaulu wao wanajisomea. Nitahakikisha pia wanafunzi wanashiriki katika vipindi mbalimbali kama debate ili kukuza viwango vyao, kujiamini na kutokuogopa wanafunzi wengine.
Aha, na katika uongozi kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinajitokeza, na ukizingatia kwamba wewe pia ni mwanafunzi na unahitaji bado pamoja na kwamba ni kiongozi, bado pia uongozi wako usiathiri zana nzima ya wanafunzi. Je, unalengaje kuweza kumeneji muda wako kufanya mambo ya uongozi, lakini pia kuendelea kusoma kwa bidii ili kuweza kuleta tija katika ufaulu wako?
Katika changamoto za shule nitakuwa na balance muda wa kuweza kujisomea kama vipindi vya darasani, kama mwalimu hayupo, kama kuna muda ulio ninaweza nikaupata kwa ajili ya kuongea na mwalimu au headmaster au discipline, ili kuhakikisha jambo fulani haliko linaenda vizuri.
ili aweze kulitatua, au shule kabisa kwa ujumla iweze kulitatua lile jambo hili ambalo haliko sawa katika mazingira ya shule, ili na mimi niweze kupata muda wa kwa ajili ya kujisomea wakati zile changamoto zinatatuliwa.
Asante sana.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa jina langu naitwa Mwashi Jiumbi, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu, nimechaguliwa kuwa head girl wa shule hii ya LVA Bungwa. Ni kwenye nafasi hii ya uongozi wangu, ningetamani sana vitu vifuatavyo viweze kufanyika. Kwanza, mambo mengi head boy ameyaongea, hayo yote na mimi nitakuwa naye sambamba naye, tutashirikiana. Kwa mfano, nitahakikisha wanafunzi wanaongea English, nitahakikisha walimu wanaingia na kuhudhuria kwenye vipindi vyao na mambo mengine mengi. Nitahakikisha kwa mfano kwenye vipindi kama alivyosema head boy, kwenye vipindi vya debate, morning speech, nitahakikisha wanafunzi wote wanashiriki.
Head girl, umewahi kuwa kiongozi?
Ndiyo, nimewahi kuwa kiongozi mwaka jana, nilikuwa general secretary wa shule.
Oh. Ehe, hebu tupe uzoefu wako sasa wa uongozi kwa kipindi chote cha uongozi ambacho umekiona na sasa umepanda viwango vingine.
Kwenye uongozi wangu wa mwaka jana nilivyokuwa general secretary, niliona changamoto nyingi na vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavipata, na nimepanda viwango vingine kulingana na wanafunzi. Kwanza kuna sehemu zingine walikuwa wasumbufu, walikuwa wanatusumbua, ila sasa kutokana na uongozi wao mwaka jana kuna vitu ambavyo nimevipata na ambavyo vitanisaidia jinsi ya kuongoza kwa mwaka huu.
Mungu akubariki sana na awaongoze katika kuitenda kazi. Na nihamie kwa ma-GS wetu hapa. Kwanza, unajisikiaje kuwa GS wa shule?
Najisikia vizuri na najisikia amani.
Ehe, umejipangaje kuweza kushirikiana na head girl na head boy kwa kipindi chote cha uongozi? Anza kwa kujitambulisha majina yako na cheo chako.
Jina langu naitwa Elizabeth Joshua, nimechaguliwa kuwa General Secretary wa shule. Nitahakikisha mambo yatakaa sawa, mazingira yatakuwa yanasafishwa kwa kuzingatia zile sheria na maelekezo tunapewa na head boy pamoja na head girl.
Asante sana. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Naman Lawrence, kidato cha tatu, nimechaguliwa kuwa GS wa shule au kwa kirefu naweza kuita General Secretary. Kwa nafasi yangu, jambo la kwanza ni kutoa ushirikiano juu ya viongozi wangu wakubwa head boy na head girl, lakini pia ukiachana na hilo, lakini pia nitadili na vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa nitahakikisha viongozi wengine ambao wako kwenye serikali yetu ya wanafunzi watakuwa wanafanya kazi pasavyo na pasipo uonevu, watakuwa wanafanya yani watakuwa wanaongoza pasipo kupendelea. Lakini pia vingine ndio hivi hapa hivi kama alivyotangulia kusema head boy kuhusu timetable kufuatwa, lakini pia kuhusu sheria kufuatwa na mazingira kwa ujumla kuwa mazuri, yani tufanye environment iwe ni attractive zaidi ili shule yetu izidi kuwa bora. Ni hayo.
Asante sana, na kwa ujumla niwapongeze na niwatakie kila laheri katika utendaji.
Amin.
Uwe ni utendaji wa mfano ambao utaigwa na kila mtu. Mungu awabariki sana.
Amin.